Usimamizi wa chama cha ODM unamtaka gavana kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa kutekeleza maagizo ya chama hicho ili kumaliza mgogoro uliopo, la sivyo achukuliwe hatua za kinidhamu. Hayo ni kwa mujibu wa mmoja wa manaibu vinara wa chama hicho Godfrey Osotsi, ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Vihiga. Osotsi anasema kuwa kamati kuu ya chama hicho ilikutana majuma mawili yaliyopita na kusikiza wahusika kuhusu mgogoro unaoshuhudiwa kwenye tawi la kaunti ya Kakamega na kutoa maagizo ambayo bado hayajatekelezwa. Jambo hilo limeungwa mkono na gavana wa Siaya James Orengo. Baadhi ya wabunge wa ODM kaunti hiyo wamekuwa wakilalamika kuhusu uongozi wa gavana Barasa ambaye ni mwenyekiti wa ODM katika kaunti hiyo. Hata hivyo, gavana Barasa anasisitiza kuwa alipewa idhini ya kuendesha shughuli za chama hicho na uongozi wa kitaifa wa chama na kwamba ataendelea kufungua ofisi katika kaunti hiyo.
Akifika anaenda, unadharau Oparanya.
To the top leadership of ODM, the party leader, they should call upon the governor to stop what he is doing. The governor is grossly mismanaging the affairs of ODM in Kakamega County. Yes. Everywhere you go, there are complaints about how the governor is mismanaging the affairs of ODM in Kakamega County.
Mkiwacha Kakamega iendelee vile iko, tutakuwa na ODM A na ODM B. Na ODM B itakuwa na wananchi. Na sisi hatutaki hiyo mgawanyiko.
I want to tell our leadership of the party ya kwamba my priority is to unite all the leaders of Kakamega County. Na mimi kama kiongozi, kama mwenyekiti wa chama cha ODM, nitaendelea kufungua ofisi in all the constituencies. So hivi tena ndogo ndogo ya kusema ati ofisi itafunguliwa, my friend, we are very focused kufungua ofisi na kuendelea kujisajili wanachama wa ODM because ODM is the majority party.